Hamisa Mobetto amelazimika kutoa yake ya moyoni kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mtandao, baadhi ya watu wakiendelea kumtukana. Ameendelea kuwa akitukanwa na watu wasiompenda kwa muda mrefu sana. Kinachomuudhi zaidi ni kile ambacho wanamuita mbaya na nini. Ametumia Snapchat kueleza huu ujumbe akiandika kwamba halafu ngoja niwaambie kitu, mimi ni mbaya kweli, yani nakubali kabisa, halafu pia ni maskini kwenye maisha bado najikongoja. Kwa hiyo hayo sio matusi, ni hali halisi. Kwa hiyo mkikubali hali kama nilivyokubali mie, labda mtaacha matusi yasiyo na faida. Halafu miaka inaenda, siku zinakimbia pia. Hamuwezi kuwa mna hasira kila siku kisa tu nimezaa na wanaume wenye hela. Hivi mnachanganyikiwa au? Maana sababu nyingine hamna zaidi ya wanaume hawa wawili. Mnatakiwa mjue kwamba Fancy na D, Mungu alipanga wazazi wa hawa watoto wawe nani. Hasira zenu please msinimalizie mie mtoto wa marehemu Mzee Hassan. It's getting boring now. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hiki ni kitu ambacho kimemkera na ameamua kukiaddress kupitia Snapchat kwamba watu kama vile wanamsema sana kuzaa na Diamond ama wanamsema sana kuzaa na Majizo. Wote wanaume hawa wawili wako vizuri, wako njema kimshiko. Anahisi kwamba pengine hii ndio sababu pekee baadhi ya haters wamekuwa wakimshambulia katika social media na kumuita mbaya. Eti jamani, Hamisa ni mbaya? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.